Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amewataka mgambo kuacha kuwapiga watu, kuwamwagia vyakula na kuwakimbiza, huku wengine kuwatoza watu faini ambazo hazina risiti. Dr. Gwajima amesema hayo jijini Dar es Salaam katika hafla iliyoandaliwa na taasisi ya Amo Foundation.
Tuna maafisa wetu wa maendeleo ya jamii walioko halmashauri zote na kwenye kata nyingi. Sasa wanatakiwa kusoma nao Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anasemaje, anazifunguaje fursa, wadau wetu mbalimbali wa maendeleo wasio wa serikali, yani sekta binafsi, inakujaje kushusha hizo fursa kwa wananchi. Lakini zikishafika kwa wananchi, wananchi wanaanza safari sasa. Wanapoanza safari wanakutana na vikwazo ambavyo sio vya msingi, vingine vinaepukika, lakini unakuta wameingia kwenye changamoto hizo. Ndio hapo tunaposema lazima maafisa maendeleo ya jamii sasa wawe na ufuatiliaji na hesabu ya shughuli kama hizi zinazofanywa na wadau, ili kwanza wakawe na wadau. Huwa kuna majukwaa ya maafisa maendeleo ya jamii pamoja na wadau wote wa maendeleo ya jamii, wakae kwenye hao majukwaa wazungumze mambo yao. Lakini tuna majukwaa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi na uwezeshaji wanawake kiuchumi pamoja na wamachinga wa aina mbalimbali, ili waseme kulikoni kunakuwa na patashika la kukimbizana na kupigana mpaka wanalazwa watu hospitali kwa kosa ambalo linaweza kuzungumzika tu na sheria ikachukua mkondo wake. Ndio nimewaelekeza sasa kupitia daftari lao la usajili, tutapenda kuanza kupata hizo taarifa zikitufikia mpaka Wizara ya Afya, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ili tuweze kujua hivi shida ni nini na tufanye nini kisera, kwa sababu wizara yangu inaratibu masuala ya kisera katika wizara zingine zote. Kama kesi hiyo iliyosababisha tukafikia kwenye changamoto hiyo inahusu wizara fulani, mimi naenda sasa kuungana na wenzangu kuhakikisha wanarekebisha, kama ni mwongozo, kama ni maelekezo, ili lisitokee lile kule chini. Sasa nikaelekeza katika mwaka 2023 tunaoumaliza, kuna matukio ya watu kupigwa wakiwa kwenye shughuli zao za kufanya maendeleo ya kiuchumi. Tupate ripoti ilikuwaje, changamoto ilikuwa ni nini mpaka wakafikia hapo, hatua zilizochukuliwa, ili mwakani tusiendelee na hayo mambo, kwa sababu tutakuwa tumeshasoma kutokea mwaka jana. Lakini nikasema hawa ambao wanaitwa mgambo walioko huko, sina hakika na wala nakataa kwamba walifundishwa kazi yao ni kuwakimbiza watu na kuwapiga na kuwamwagia mboga chakula chao na kuwarudisha nyuma kiumaskini. Na baadhi yao wametumiwa hapa, wanawatoza faini zisizokuwa na risiti. Haya mambo yaachwe, na sisi tutawekeza nguvu kuyafuatilia hapo na kupata hizo taarifa kama wizara inayoratibu makundi haya maalum. Makundi mbalimbali ya wajasiriamali, bodaboda, mama ntilie wanaofanya shughuli za saluni na vikundi vya aina vyote vya kijamii vya kiuchumi. Tafsiri ya kazi hii inayofanywa na Amo Foundation maana yake nini? Inausoma mwelekeo wa taifa chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuiunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambapo tunaona sasa yale makundi maalum yakibebwa na wadau mbalimbali wakiwemo Amo Foundation ili waweze kuzijua fursa za kiuchumi. Kama mlivyosikia, kwanza alikuwa na kongamano miezi michache iliyopita, watu 100 kule walikwenda wakaelimishwa kuzijua fursa, lakini waweze kuzifikia hizo fursa. Na yeye leo tunaona amegawa vifaa mbalimbali. Maana yake nini? Sisi tunamwangalia vifaa hivi vya uwezeshaji kiuchumi vilivyotolewa kama mapikipiki, kama madraya, kama macherehani, kama vifaa vya kupika vyakula, kutengeneza juisi, vinakwenda kugusa familia moja kwa moja. Tunamuona mtoto yule anayekaa kwenye ile nyumba ambaye ni kundi maalum akinufaika kiafya, mtoto yule anayekaa kwenye nyumba ile akiwezeshwa kuenda shuleni, akinunuliwa madaftari na kalamu, lakini mtoto yule akiweza kupambanua Mambo mbalimbali ya wakati wa utotoni, kwa sababu atakwenda shule. Tunaona sasa hata masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na mmomonyoko wa maadili ukipotea, kwa sababu migogoro mingi kama hiyo inaanza na ukosefu wa uchumi, ndio kazi inapoanzia hapo. Kwa hiyo tunaona kabisa taasisi kama hii inalenga mwelekeo wa taifa letu, inamsoma Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufungua fahamu za vijana wa makundi haya na wanawake waweze kuelewa kwamba kuna fursa za kiuchumi, lakini waweze kuzifikia kupitia semina walizopewa, lakini waweze kuzifanya na kuzisimamia zilete matokeo chanya kuanzia kwa kundi la watoto wenye ulemavu, vijana, katika matokeo ya ustawi wao katika huduma zote za kijamii. Tunasema elimu watapata, tunasema afya watapata, kama ni masuala ya usafiri tumeuona, kama ni masuala ya maji watapata, kama ni kujiwekea akiba watajiwekea. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu wadau kama hawa wanamsoma Dr. Samia Suluhu Hassan, wanasoma sera za taifa, wanakwenda kutekeleza na kuwagusa wananchi wa makundi yote.
Naitwa Amina Good Saidi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Amo Foundation. Kwanza kabisa naomba niwashukuru sana waandishi wa habari kwa sapoti yenu. Mmekuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo wa projekti yetu hii ya vijana kazini, uwajibikaji wetu ndio uhai wa uchumi wetu. Na leo hii ndio hitimisho la projekti hii kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kugawa vifaa kwa vijana wa kike na wa kiume na kina mama. Na projekti yetu hii haishii tu Dar es Salaam. Tutaenda mkoa mpaka mkoa. Hivi tukitoka hapa Dar es Salaam, mkoa unaofuata ni mkoa wa Tanga, tutaenda Pangani, kule pia tutaenda kuendeleza project ambazo tunazifanya kama tulivyofanya hapa Dar es Salaam.